Maaskofu 500 wa kanisa la Gwajima watinga mahakamani. Kanisa la Glory of Christ Tanzania Church maarufu kama Kanisa la Ufufuo na Uzima limefungua kesi Mahakama Kuu Kanda Dodoma likiomba amri ya muda ya kuondoa zuio lililowekwa na serikali dhidi ya kuendelea na shughuli zake za kidini, huku likiripotiwa takribani maaskofu 500 wamefika kusikiliza kesi hiyo. Kesi hiyo inalenga kulinda hadhi ya usajili wa kanisa hilo huku rufaa dhidi ya zuio hilo likiendelea kusikilizwa. Kanisa hilo linaloongozwa na Askofu Josephat Gwajima ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kawe kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi yani CCM. Hivi karibuni mamlaka za serikali zilifunga kanisa hilo kwa madai kwamba linaendesha shughuli kinyume na masharti ya leseni ya usajili wake. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mamlaka, baadhi ya shughuli zinazofanyika ndani ya kanisa hilo zimeelezwa kuwa ni za kisiasa kupita kiasi na hazilingani na malengo ya asili ya taasisi hiyo kama ilivyosajiliwa. Kupitia kwa wakili wake Peter Kibatala, kanisa hilo limewasilisha shauri namba 13189 la mwaka 2025 dhidi ya mkuu wa jeshi la polisi IGP, mwanasheria mkuu wa serikali na msajili wa taasisi za kiraia. Katika shauri hilo, Glory of Christ Tanzania Church inaomba mahakama kutoa amri ya muda inayoruhusu kuendelea na ibada na shughuli nyingine za kidini hadi pale rufaa hiyo itayowasilishwa kupinga hatua ya serikali kufungia kanisa hilo itaposikilizwa na kuamuliwa rasmi.